Ni Sports Zone yana Kivona Sports.
Naam, salamu alaikum mtazamaji wa Nakivona Sports, na hii ni Sports Zone kama ilivyo ada na kawaida. Leo tuna jambo kubwa adhimu kweli kweli, baada ya mabadiliko na mafanikio makubwa sana, City College wameamua kuja na mpya. Mimi sitaki kuwa mzungumzaji, naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Leo niko na mkurugenzi wa City College Mr. Shaban Mwanga. Ana nini ambacho anataraji kuzungumza na Watanzania, lakini kikubwa ni kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu. Soka kabumbu ndiyo kipenzi ambacho kinasumbua nafsi na mioyo yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Huyu hapa Mr. Shaban Mwanga kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye machache. Ni projekti gani ambayo City College wanayo kuhakikisha wanaendeleza vipaji hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania? Mr. Shaban Mwanga, salamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Salama kabisa.
Habari za majukumu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, majukumu mema na yanakwenda vizuri.
Kabla ya yote nataka nifahamu maendeleo ya vyuo vyote ambavyo viko chini yako. Tunafahamu kuna vyuo vya campus ya Dar es Salaam, kuna ile ya Bagamoyo, Mapinga, lakini pia kuna Zanzibar. Maendeleo yakoje? Wanafunzi wanasemaje huko?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba City College imepiga hatua. City College ni chuo cha afya kilichosajiliwa na Baraza la Elimu ya Ufundi na TVET na kupewa namba ya usajili REG mkwaju HAS mkwaju 213 na matawi yake kama yalivyo, lakini pia ni vyuo vinavyotambulika na Wizara ya Afya na mabaraza ya taaluma.
Ndio.
Chuo City College ilianza mwaka 2013. Kwa hiyo unaweza kuona tayari tumeshapiga mlongo mmoja tunaenda kwenye mlongo mwingine, na ni moja ya vyuo kongwe, vyuo bora Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kubwa tunalomshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa na afya njema, lakini sisi kama vijana wa Tanzania kuweza angalau na sisi kuwa na mchango katika jamii yetu au katika serikali yetu kuchangia nguvu kazi katika sekta ya afya kwa kasi kubwa sana.
Ndio.
Hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Afya na michezo vinaendana kweli kweli. Licha ya kuweza kuona namna gani ambavyo mnafanya juhudi, nataka nifahamu kwa namna gani ambavyo mnachukua jukumu la kusapoti michezo. Tumeona polisi Zanzibar mmekuwa mkisapoti, lakini kwa namna nzuri mkoa wa kaskazini ama mikoa ya kaskazini mwa Tanzania inanufaika kweli kweli na mikoa mbalimbali ambayo umekuwa ukitia maguu na kuweza kuwekeza katika michezo. Nini malengo yako hasa, lakini ni namna gani ambavyo unaona dhamira zako zinakwenda kutimilia?
Vijana wengi tunaoandaa au nguvu kazi tunayoandaa ni kwenda kupambana na afya za wananchi au afya za binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo na wao wanafundishwa mambo mengi, ikiwemo jambo la msingi kabisa kwenye afya ya mwanadamu ni mazoezi.
Ndio.
Mazoezi ndio jambo la msingi namba moja ili kuweza kuboresha afya yako. Na tunakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan amehimiza sana na anahimiza sana watu kufanya mazoezi ili kuepuka na magonjwa yanayonyemelea binadamu na magonjwa mengi yale ambayo si ya kuambukiza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama City College, sisi kama wadau wakubwa wa utoaji wa elimu ya afya hapa nchini, tukajikita zaidi kwenye sports, tukiamini kwamba sports ni sehemu pekee ambayo sisi tunaweza pia kutoa mchango wetu mkubwa.
Ndio. Ndio.
Na kwa mara ya kwanza tulianza kuwekeza kwenye mashindano au Kombe la Mapinduzi Zanzibar, tukiwa sisi ni sehemu ya wadhamini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukaenda baadaye tukaja kwenye Kombe la Muungano, lakini baadaye tukaja kuichukua timu ya polisi Zanzibar iliyokuwa ligi daraja la kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa imekaa pale kwa muda mrefu bila kushiriki ligi kuu kwa sababu ilikosa labda techniques na support kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa sisi tukaingia kwa miguu miwili na nguvu kubwa, tukaamua kuisupport polisi ya Zanzibar na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu imeingia ligi kuu, ikashiriki ligi kuu ya Zanzibar.
PBZ Premier League.
Yes. Lakini vipo viunga, yapo mambo mengi sana ambayo tunashiriki michezo kwenye wilaya, tuna mashindano yetu ambayo tuliyaita Bi Mkubwa Ramadhan Cup.
Ndio. Samia.
Yalikuwa ni Bi Mkubwa Royal Cup, yalizinduliwa visiwani Zanzibar na Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa dada yetu kipenzi chetu Lela, yeye ndio ambaye aliyafungua mashindano haya.
Yeah.
Kwa hiyo yalichezwa Zanzibar, tukacheza Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi. Tukaenda sasa tukaja na bimu kubwa Ramadhan Cup ambayo ndio imeshika hatamu. Na baada sasa ya kuona mafanikio makubwa, kwa sababu kupitia michezo sisi City College tumeweza sasa kupata nafasi ya kuwatoa baadhi ya wachezaji ambao mojawapo wanacheza soka la kulipwa nchini Morocco katika timu ya Wydad Casablanca, Selemani
Selemani Mwalimu Gomez.
Ya naam. Lakini pia tukapata wachezaji wengi ambao pia wako ligi kuu, JKT, wako polisi. Tukaona kumbe hili jambo linawezekana. Ndipo tumeamua rasmi sasa kuja na City Sports Academy. Kwa
Ni project mpya ambayo umeiandaa.
Yes, tumeiandaa, tumeanzisha City College of Health and Allied Science imeanzisha project mpya ambayo inaitwa ni City Sports Academy.